Alhamdulillah, alhamdulillahi alfardu samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah irghaman liman jahada bihi wa kafar. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa habibuhu wa khaliluhu alhadi ila tariqil mustaqim. Salawatullahi wa salamuhu alayhi. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ibadallah, yarhamuni wa yarhamukum Allahu jami'an. Usikum wa nafsi bitaqwa Allahi azza wa jalla. Qala Allahu ta'ala ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Akhraja al-Imam Muslim an-Naisaburi rahimahullah hadithan an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam badiru bil a'mal فتنا كقطع الليل المظلم يصبح الرجل مؤمنا ويمسي كافرا أو يمسي مؤمنا ويصبح كافرا يبيع دينه بعرض من الدنيا. رواه مسلم في كتاب الإيمان باب الحث على المبادرة بالأعمال قبل تظاهر الفتن. Ndugu zangu katika iman, huu ni mwezi wa Jumada al-Akhira, Ijumaa ya mwisho kabisa tunaingia katika mwezi Rajab. Katika mwezi Rajab, mmoja ya miezi mitukufu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameitaja minne ni mwezi wa Rajab. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatukumbusha kuyafanya mambo mema kabla haijatokea fitna. Ukiangalia khutba ya wiki iliyopita, khatibu hafidhahu Allahu min kulli makruhin alizungumzia miongoni mwa alama za kupungua imani. Al-imanu yazidu wa yanqus. Qala ahlul ilm yazidu bit-ta'ati wa yanqusu bil ma'siyah. Imani ya mu'min huwa inaongezeka, inapungua. Inazidi, inaongezeka kwa taa. Kila unavyomtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndipo imani yako inavyoongezeka, na inapungua pale unapokuwa umemuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia badiru bil amali, enyi Waislamu, fanyeni haraka sana kuyafanya matendo mema. Fitanan, kuna misukosuko inakuja, kuna mitihani inakuja. Kaqita'i laili, yani ni mitihani inayokuja itakupateni Waislamu, ni kama vile sehemu ya kiza cha usiku, yani inakuwa ni kama mchana lakini kuna kiza, tena ni kama vile usiku wa kiza. Hiyo fitna inayokuja, hali inayokuja, yusbihu rajulu mu'minan, mtu asubuhi unamuona ni mu'min, wa yumsi kafira, lakini mpaka jioni amekuwa kafiri, anafanya vitendo vya kikafiri, ni mu'mini huyo. Wa yusbihu kafira, na anapambazukiwa anafanya vitendo vya kikafiri. Yote haya ni kwa sababu ya nini? Yabiu dinahu, anauza dini yake, anauza dini yake. Au Mtume akasema wayumsi kafira, mpaka inapofika jioni anakuwa kafiri. Au yumsi mu'minan, inapofika jioni anakuwa ni mu'min.
Wayusbihu kafira, lakini kesho anakuwa ni kafiri, manake anafanya vitendo vya kikafiri. Yote haya ni sababu gani? Yabiu dinahu, ataiuza dini yake, ataipoteza dini yake, ataipuuzia dini yake, biaradhin min ad-dunya, kwa sababu ya maslahi ya kidunia. Biaradhin ni bau sababia, ni sababu ya maslahi ya kidunia. Yani Muislamu anaweza akaudhalilisha Uislamu wake, akaupoteza Uislamu, akauchukia Uislamu, akaupuuza Uislamu kwa sababu ya maslahi ya dunia. Na hii ndiyo hali ambayo hivi sasa ndugu zangu inavyotokea. Tutakuja tutaiona Mtume atakavyotuonyesha na tutatoa mifano. Min alfitani alazima allati asabat almuslimin, miongoni mwa misukosuko mikubwa, mitihani mikubwa ambayo imewapata Waislamu, mutabaat sunanul yahud wal kuffar, ni Waislamu kufata mila na desturi za Mayahudi na makafiri. Waislamu wanafata mambo ya Kiyahudi, wanafanya mambo ya kikafiri. Watakliduhum, na kuwaiga katika ule ukafiri wao, vitendo vyao. Fatashabbahu bihim, Waislamu wanajifananisha na makafiri na Mayahudi. Watakhallaqu biakhlaqihim, na wanakuwa na tabia zao. Wa ujibu bihim, na wanavutiwa nao, yani mtu anaona awe na tabia za kikafiri kafiri. Wa hadha, haya ninayoyaeleza, yusaddiqu ma akhbara bihi an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, yanathibitishwa na yale Mtume aliyoyaeleza. Qala sallallahu alayhi wasallam, hadithun yarwihi Abu Huraira wa huwa Abdurrahman bin Sakhr ad-Dawsi, ni hadithi anaisimulia Abu Huraira, jina lake sahihi ni Abdurrahman bin Sakhr ad-Dawsi. Sikilizeni vizuri Waislamu wenzangu, na hii ndiyo hali iliyopo. Qala sallallahu alayhi wasallam, la taqumu saa, qiyama haitosimama. Yani miongoni mwa alama za qiyama, miongoni mwa alama za qiyama, Mtume akasema hatta taakhudha ummati, mpaka umati wangu utakapoiga, utakapoishi vile, biakhdhi alquruni qablaha, wataishi kama makafiri waliokuwa kabla yao, watafata tabia zao, shibran bishibrin, shubiri kwa shubiri, wa dhiraan bidhira'in, watawafata katika vile vitendo vyao dhiraa kwa dhiraa. Masahaba akamwambia, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Allah, hivi unakwambia Waislamu watawaiga makafiri waliokuwa kabla yao vitendo vyao shubiri kwa shubiri na dhiraa kwa dhiraa, kafarisi wa Rum, ina maana watafata mila za kipagani za kikafiri walizokuwa wakizifanya Wafaris, Wafursi na Warum ambao ni wazungu leo katika European country. Warum, ukisikia Rum katika maneno ya Mtume ni wazungu ambao mpaka leo wapo, na ukisikia Faris ambayo ndiyo kwa sasa hivi ni sehemu ya Iran na nchi zilizopo pale ambazo zote zilikuwa chini ya Furs. Je, tutafata mila zao za kikafiri? Mtume akasema, waman nnas illa ulaika, kwani mnadhani ninaokusudia kuwaeleza hao ni nani? Rawahu al-Bukhari fi kitab al-I'tisam, babu al-kitab was-sunna, babu qawli an-nabi sallallahu alayhi wasallam, la tatba'anna sanana man kana qablakum. Qala Ibn Hajar, Ibn Hajar akasema, waqad waqa'a mu'dhamu ma andhara bihi sallallahu alayhi wasallam wa sayaqa'u baqiyatu dhalik, wa hadha fi al-Fath al-Bari. Tayari yameshatokea yote Mtume aliyoyaeleza, kuwaiga makafiri shubiri kwa shubiri. Abdullah ibn Mas'ud, Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu anasema, qulna, tukamwambia ya Rasulullah, al-yahudu wan nasara, hivi Waislamu watafata mila za Kiyahudi na za Kinasara, watafata hivyo? Mtume akamwambia, faman, wao nadhani ni nani hao? Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Wa fi riwaya, katika riwaya nyingine Mtume akasema shibran bishibrin, shibran bishibrin, watawafuata hao wasiokuwa Waislamu, wataiga tabia za kikafiri shubiri kwa shubiri, wa dhiraan bidhira'in, na dhiraa kwa dhiraa, hatta law dakhalu juhra dhabbin, hata kama hao makafiri Wataingia katika shimo la kenge. Tabi'tumuhum, mtawafuata. Qala an-Nawawi rahimahullah, Imamu an-Nawawi akasema, walmuradu bishibri wa bidhira, kinachokusudiwa hapa kwamba shubiri na dhiraa, wa juhri dhab, na kwamba wataingia katika shimo la kenge. Atamthilu bishiddati almuwafaqati lahum, kwamba Waislamu watakuwa wanafata vitendo vya kikafiri kama ilivyo. Waislamu wenzangu, sikilizeni, chukueni mfano kwa haya aliyoeleza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wanaume wengi hivi sasa mnavaa pete kwenye vidole gumba, kakwambieni nani? Mpaka misikitini humu mmo, kila mmoja angalie, simwangalie mwenzio. Unavaa pete, mtoto wa kiume unavaa pete hapa kidole gumba. Who are you? What do you mean? Mtoto wa kiume unavaa pete kidole shahada, mwanaume wewe. Hivi Waislamu akili inafanya kazi? Hebu jitambueni. Mtoto wa kiume unavaa mkufu, mwanaume unakuwa unavaa hereni, mwanaume unavaa hereni, we demu. Mwanaume unavaa kipini, unatoboa hapa kipini, unatoga pua, we demu. Ni shosti hanif kufanya vitendo vya kike na vya kike, wewe ni dayuth. Hana kuambieni haya from my heart, sikogopi wewe. Kwani wewe nikuogopi wewe ni nani? Umenileta duniani. Mtoto wa kiume wa Kiislamu, jitambueni. Subhanallah, subhanallah. Mtoto wa kiume, haya yote wazungu wana mila zao na wana desturi zao. Mila na desturi ya Wafursi, wazungu wa asili, mama anapokufa akaacha mapambo yake, anayetakiwa kurithi bangili na hereni mtoto wake wa kiume. Waislamu wenzangu, watoto wa kiume popote pale mlipo duniani, mpaka katika European country, huu ni udayuth, ni uhanithi, kwa sababu unapofanya vitendo vya kike wewe mwanamume ni dayuth, hanithi. Acheni mchezo huo. Mwanaume anakuwa anavaa bangili, bangili, unavaa shanga. Watu wa Kigoma wao wanasema ibinigi, ibinigi, anavaa ushanga. Astaghfirullah alazim. Na hii ndiyo mila ambayo tumewafuata hawa, mila tumewafuata hawa. Juzi umepita mwaka mpya, Waislamu, mwaka mpya unawahusu wapi? Una wenyewe. Mwaka mpya unakuhusu nini wewe? 2024 sio yako, sio yako, ina wenyewe. Lakini Waislamu hawaelewi. Na haya ninayoyazungumza na uhakika kwenye mitandao, mtamind na mtacomment, mtatukana, tukaneni mpaka mfe. Lakini huu ni udayuth, acheni ushenzi huo, tabia mbaya, Mtume hapendi. Imepelekea mpaka Waislamu mnavaa nguo mbaya. Ngoja nikuambieni, wanaume wengi hivi sasa mnaswali uchi kwa sababu mnavaa vitisheti vifupi, mnavaa vimodo, chini imebana, nyuma imebana, hapa imebana, t-shirt, because unataka kuonyesha your muscles. Hata ukionyesha your muscles, what is the next? Unakwenda wapi wewe? Wewe ni maiti tu na utaoza. Unavaa nguo za kisasa uonekane wewe ni wa kisasa. Huo ni ushamba mwanangu, akhera we mshamba. Ukivaa jeje unaonekana babu. Bora uwe babu, Allah akupende. Vaa jeje, vaa nguo ya stara. Waislamu wengi mnapokwenda rukuu, viuno vyenu vinabakia wazi. Mwisho jana nimeswali msikiti mmoja Kariakoo, alasiri na dhuhuri na maghrib. Mshikaji mmoja bonge la mtu anakwenda rukuu, t-shirt ikapanda na singlet ikapanda, ikabakia boxer.
Na boksa ni ya rangi ya kijivu, inavyoelekea ina muda mwingi haijafuliwa. Waislamu, huu ni ushenzi. Mwanaume unaonyeshaje chupi mbele ya watu? Wewe mwanaume gani wewe? Mwanaume gani unaonyesha chupi? Halafu tukufanye nini? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Unaonyesha wenzako huku nyuma mpaka machimbo ya Tanzanite. Unaonyesha huku chini kwenye machimbo ya kokoto. Wanaume, jitambueni. Waislamu wenzangu, akipandisha suruali kachukua kidole hiki anajipiga huko huku nyuma chwap. Watoto wote wa kiume kila siku mnajipiga kidole gumba nyuma, na uhakika haya mambo hayatakupendezeni. Wewe sihitaji unipende wewe, hujaniumba. Aliyeniumba ni Allah alladhi khalaqa as-samawati wal ard. Hii ni hatari. Waislamu wenzangu, katika shurutu sala, sharti za swala, sharti za swala ili swala yako ikubaliwe, kwanza alislam, uwe Muislamu, uwe Muislamu. Kwa mfano akaingia mchezaji wa mpira, nikuwatajia mfano mnanielewa haraka sana, ama mtu wa hip hop sio Muislamu, ana viewers wengi, ana comment nyingi, ni star na avae kanzu na kofia kama hivi, lakini midhali sio Muislamu, swala yake haikubaliwi. Sharti ya kwanza ya kukubalika swala ni Muislamu. Sharti ya pili atamyiz, kuweza kumaizi kwamba huu ni moto, huu sio moto. Sharti ya tatu ni akili, kuwa na akili timamu, kuwa na akili timamu. Hiyo ni sharti ya tatu. Sharti ya nne, alilmu bidukhuli alwaqt, ni kujua kwamba sasa huu ni wakati wa dhuhuri, huu ni wakati wa alasiri, huu ni wakati wa maghrib, huu ni wakati wa isha, huu ni wakati wa alfajiri, huu wakati ni wa salati aljumaa. Sharti ya tano, istiqbalu alqibla, kuelekea qibla. Na ndio maana watu wote Waislamu wote duniani tunaelekea huko. Sharti ya sita, satrul aura, kustiri utupu. Kustiri utupu. Wanamume, makalio yenu yanabakia wazi, mnaswali uchi. Wanamume, acheni kuswali uchi, hamna adabu, mnamwonyesha Mwenyezi Mungu makalio. Nimerudi jana kutoka Umra. Jana ndio siku ya kwanza nipo ndani ya Bongo Flava tangu tarehe 10 Disemba mwaka jana. Maka Madina, Maka Madina, Taif, Maka Madina, nimerudi jana. Juzi salatu alfajr Madina, mtu mmoja bonge la mtu amekuja na short pants, anaingia msikitini na amevaa kijisinglet, alafu ana kitambi bonge la freezer, yupo uchi. Nilijiuliza katika nafsi yangu, huyu anaweza akaenda mahakamani namna hii? Anaweza akaenda kituo cha polisi namna hii? Hawezi. Hii ni ishara imani imeshuka, kama alivyozungumza khatibu wiki iliyopita. Ni ishara imani imeshuka, hamna imani. Je, huu uvaaji gani huu? Na ndio jana nimekwenda kuiona. Jana nasali la asri msikiti mmoja Kariakoo, baba amevaa kanzu, amemvisha mtoto bangili za ushanga. Waislamu mnakwenda wapi? Nakwambieni haya, mtoto wa kiume mdogo amemvisha ushanga, kamvisha ushanga na ana singlet yule mtoto. Waislamu, adabu gani hii? Adabu gani? Mnaswali kweli? Hapana, swala haipo hapo. Sasa hizi ni miongoni mwa alama za Kiyama Mtume alizosema kwamba mtawaiga Waislamu. Mtoto wa kiume anavaa kikuku mguuni. Wakati natembea mwezi mzima niko kule, ukienda katika mall, katika maduka, Ukikutana na watoto wa kike, watoto wa kike wengi hivi sasa, show na fashion iliyoingia mjini ni kufuga kucha. Nyie mliooa waangalieni wake zenu. We kama hujaoa jiangalie mwenyewe kwanza. Mwanamke anafuga kucha, kucha zinakuwa kama za kunguru, kibombobombo. Huu ni uchafu. Hivi ni kweli mwanamke ambaye amefuga kucha anapokwenda kustanji, anastanji sawasawa, kinyesi kinaondoka chote, hakitoki, na kama kinatoka kinabakia kwenye kucha. Waislamu kucha, kucha. Ukiacha kucha za kubandika zilizowekwa chocolate. Na wallahi ninakwambieni, wallahi huyaamini haya, subiri ufe kaburini. Wallahi kama umeoga, umetawadha, sehemu yoyote haijapata maji, wallahi itachomwa na msumari wa moto kaburini. Wallahi ninaapa. Amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Sunan Abi Daud, fuila bihi kadha wa kadha, atafanywa hivi na hivi. Waislamu wenzangu, tunakwenda wapi? Mnaswali uchi? Naomba Ijumaa ya leo, Ijumaa ya mwisho mwezi wa Jumada al-Akhira au Jumada Thania, ujumbe wa leo, wanamume badilikeni Waislamu, vaeni vizuri, mnatembea uchi, mnatembea uchi. Halafu wanamume, sababu ya kubana nguo, zipu za hapa mbele wengine mnaachia wazi. Miongoni mwa alama walizozitumia watu wa kaumi Lut, walikuwa wakilegeza zipu, because anytime anaweza akatoa USB yake kufanya shughuli. Ndugu zangu katika imani, tunakwenda wapi? Hapana, lazima tuwe na umma wenye adabu. Barakallahu li wa lakum bilqur'ani alazim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayat wa dhikri alhakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum lisairil muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi ja'alana minan nasihin wa afhamana min ulumi alulama'i arrasikhin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Qala Allah ta'ala fasatadhkuruna ma aqulu lakum wa ufawwidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Sura 44 aya 40. Fasatadhkuruna ma aqulu lakum, ipo siku mtayakumbuka haya ninayokuambieni. Rusaganya mkali, Rusaganya na maneno makali, Rusaganya mkorofi, Rusaganya hivi. Wewe peleka sifa zote, poa mwanangu, lakini nikiamua kutumbua na kutumbua tu live, midhali sijataja jina lako, kula jiwe. Lakini huu ndio ukweli, wanamume, swala zenu. Na ndio maana kama mmenizoea, panapokimiwa swala ya Ijumaa huwa anasema wanamume, pandisheni suruali zenu, because mnaswali uchi. Na yote hiyo uonekane kwamba wewe ni wa leo. Kwani wewe wa leo uko wapi? Alafu umati Muhammad mna kiki sana. Mnajua umati Muhammad yeye mna kiki sana, umri wetu ni miaka 63. Tukizidi sana 70. Tukizidi sana miaka 130. Lakini kuna watu wameishi miaka 700, miaka 2000, miaka 3000. Mtume Nuhu alayhi salam miaka 950, 1000 yupo hai anawalingania watu, lakini walimkatalia, walimuona hafai, wakamdharau, wakampuuza, wakamtukana. Mungu alichokifanya alileta mafuriko. Mtume Musa alayhi salam aliwakemea, akawaonya, akawakataza, wakamsingizia Musa anabusha. Inna Musa innahu la adar, Musa anabusha. Na ndio maana wakati mwingine shekhe unapewa jina Shekhe Ubwabwa, Shekhe Mizinga, Shekhe Pilau. Hayo yote ni majina tunapewa mashekhe. Shekhe ukipewa jina hili, kula jiwe, endelea kanyaga mbele. Ni munkar, sema hii haramu, haifai, waambie tu, achana nao. Mitume wametukanwa, takuja kuwa wewe na mimi. Na huko kwenye mitandao ndio usisikie tena mashekhe. Lakini nawaambieni watu wa mitandao, wallahi haya tunayoyasema Mkomenti kwa matusi, mtukane, lakini siku ya Kiyama, my friend, my friend, tutasimama wewe na mimi because ulinitukana. Na hakuna baraza la wazee la mahakamani siku ya Kiyama. Allah atauliza limanil mulku al-yawm, ufalme ni wa nani? Mara tatu watu wote wamekaa kimya, hakuna Urusi, hakuna Marekani, hakuna Kremlin. Limanil mulku al-yawm, leo mfalme ni nani? Allah atarudia mara tatu, limanil mulku al-yawm, leo ufalme ni nani? Lillahi alwahid alqahhar. Siku ya Kiyama, na Kiyama ipo karibu. La taqumu saa, Kiyama haisimami. Miongoni mwa alama za Kiyama, hata takhruja narun, mpaka uwake moto, min ardi alhijaz, katika nchi ya Hijaz, tudhiu a'naqa al-ibli bibusra, ule moto mwanga wake utakuwa ni mkali sana kiasi ambacho mwanga utafika katika mji wa Busra ambao hivi sasa unaitwa Hauran, ni ndani ya Syria. Na ndio maana unapotoka Maka kwenda Madina, kama upo kwenye basi, ama unapotoka Madina kuja Maka, ama unatoka Maka kwenda Taif, mawe ni meusi sana. Ule ni moto uliowaka Hijazi yote ambayo ndio Saudia sasa hivi. Moto uliwaka muda wa siku 6, umewaka mwaka 654 Hijiria, na leo ni mwaka 1445. Huu moto uliwaka mwaka 654. Miongoni mwa alama za Kiyama. Ndugu zangu katika imani, haya tukumbushane, imani imeshuka. Wanaume wenzangu, kuanzia leo sahihisheni kuswali kwenu. Mnaswali uchi, mnaswali uchi. Wanaume wenzenu wanaona nyuma huku, na ukienda rukuu ni hatari. Na utaona tutakapokuwa tunaswali, wewe unaswali nyuma, mwangalie mwenzako, na wewe ukimwangalia mwenzako ujue na wewe nyuma wanakuangalia, na wewe nyuma wanakuangalia mpaka safu ya mwisho. Ndugu zangu katika imani, Allah atupe afya njema, awaponye wagonjwa waliopo mahospitali, Allah awape afya njema. Wagonjwa waliopo majumbani, Allah awape afya njema. Wagonjwa waliopo katika vyombo vya usafiri, Allah awape afya njema. Allah, kuna wagonjwa ambao wameshindikana, aliyebakia ni wewe Allah, wewe ndiye utakayewaponya. Allah, wewe ndiye uliyemponya Mtume Ayubu alayhi salam, ameugua miaka 18 ukamponya ya Rabbal Alamin. Allah, tunakuomba kheri katika baraka na maisha yetu. Allah, tujalie kupata vizazi vyema. Allah, tunakuomba baraka katika nchi yetu. Tunakuomba amani na utulivu katika nchi yetu. Allah, tunakuomba neema ya amani na utulivu katika nchi yetu. Allah, tunakuomba neema ya amani na utulivu katika nchi yetu. Pamoja na maisha kuwa magumu, pamoja na utafutaji kuwa mgumu, lakini Allah, neema kubwa ni amani ya Rabbal Alamin. Tunakuomba amani katika nchi yetu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن جميع صحابة رسول الله، أبو بكر رضي الله عنه، وعمر رضي الله عنه، وعثمان رضي الله عنه، وعلي رضي الله عنه، وعن سائر أصحاب رسول الله أجمعين رضي الله تعالى عنهم أجمعين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا، واقضي حوائجنا ويسر أمورنا. اللهم ارزقنا الأمن والسلام والطمأنينة في بلاد تنزانيا. اللهم ارزقنا الأمن والسلام والطمأنينة في بلاد تنزانيا. اللهم ارزقنا الأمن والسلام والطمأنينة في بلاد تنزانيا يا رب العالمين، يا رب العالمين. اللهم يسر أرزاقنا وسهل أرزاقنا. اللهم من أراد شرا بمسلم بلادنا فدمره يا رب العالمين. من أراد فتنة وكيدا وظلما بمسلم تنزانيا فدمره يا رب العالمين. اللهم عليك بأعداء الإسلام والمسلمين في تنزانيا. اللهم عليك بأعداء الإسلام والمسلمين في تنزانيا. اللهم أنت أعلم بعددهم وعددهم. اللهم أنت أعلم بخططهم ومجالسهم. اللهم أحصهم عددا وقتلهم بددا ولا تبق منهم أحدا يا رب العالمين. يا لطيفا بخلقه، يا عليما بخلقه، يا خبيرا بخلقه، يا عليم يا خبير، ألطف بنا يا عليم يا خبير. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أقم الصلاة.